So far feedback iko vipi tangu umeanza kupata nafasi sasa ya kuperform kwenye stand up comedy, I mean ya your life?
Feedback kweli ni kubwa. Feedback ni kubwa na nakutana na watu wanaongea hadi misemo yangu, alafu live.
Bwana.
Unajua zile tunaona kwenye comment na nini. Hebu basi mnafika unaanza kutaja manini na manini alafu live.
Madhipaki manini.
Yes, Mother Spark manini. Watu wanataja hivyo unawatazama wakiwa pale. Mtu anakuja analia machozi, yani anaonyesha upendo.
Okay.
Mimi kuna watu washalia hapa anasema wewe mnyanyuka jamani. Mbona mimi niko hapa? Yaani nashangaa oh.
Alikuwa analia anasema nini?
Bwana anaongea mambo mengi. Mimi nakupenda wewe nakukubali. Kasa basi mama.
Oh.
Eh. Kwa hiyo bwana namshukuru sana Koi Mzungu na nashukuru pia platform ya Cheka Tu.
Okay.
Imenipa nafasi kubwa na anaendelea kufanya nao kazi mpaka leo hii.
Oh yeah. Okay, so plani zako ziko vipi 2024 na sasa hivi ni mwezi wa 8 hapa.
Yes.
Plani ziko vipi kwa ufupi kabisa?
Plani sasa hivi ni kujikita tu katika masuala yetu haya haya ya ucheshi, ila kuandaa namna gani ya kufanya vitu vipya vije. Unajua Watanzania wanapenda vitu. Mimi nimekaa kwenye game muda mrefu kidogo toka niwe top. Hiyo ni kutokana na aina ya ucheshi na kubadilika kwenye masuala ya content. Kwa hiyo mimi pia huwa nachukua kimuda kidogo nakaa wakati huo nachapa hizi kwa najua kuna kitu fulani kikija.
Okay.
Kikija tu dua naibuka nacho.
Unaibuka nacho.
Kwa watu wanipokee vizuri, lakini pia kwenye stand up nafanya mazoezi, nakutana na walimu ambao kama hivyo kina Koi wananifundisha stand up. Kwa hiyo wanipe muda kidogo na kuhakikishia hii nitakuja niwe miongoni wa the best stand up comedian Tanzania.
Na tukirudi hapa tutakuwa tunafuata.
Yeah, siku nikigeuka hapa nakwambia sasa mimi hapa niko kamili gado, nileteni yoyote.
Bwana bwana.